Sengle hapa unaabudu hivi Mungu, unapandisha mikono, makwapa yako kote, manywele huko kote biko. Mtoto wa Mungu, unajua huku wakati ukionyesha huku hakuna tofauti na kwetu hapa chini, panafanana. Sasa we mikono yako ukionyesha hivi yote yote ndani, unajua kuko na nywele huku na chini. Lazima niseme watoto ya Mungu, nisemeshe ukweli. Neno hii ndio itakuhukumu mtoto wa Mungu. Lazima tusemeshe ukweli, ndiyo mambo ambayo sisi watoto ya Mungu. Mimi niko naongea wale ambao wanajiita ni watoto wa Mungu, wale ambao wamejitakasa usiku na mchana. Badilisha ndani yako na nje yako. Hakuna gisi wende angalia mtoto wa Mungu siku ya leo ndani ya makanisa, kanisa inakuwa kama club. Mu club tu tunatia ma lipstick na kwenda kuabudu Mungu tutie ma lipstick. Mu club tu tutie matilo na mu club na ni mkanisa ya Mungu tutie matilo. Tutie ma makeup. Uangalie kama uko mtu wa kupenda ma makeup sana, hata kanisani unachelewaka. Oh, Mungu atuhurumie. Mungu atuhurumie sana. Wapendwa, Mungu anaangalia ndani yako na nje yako na ndani yako. Usiniambie kama uko mtoto wa Mungu unavala kola, unavala mataiti maskini jeans, uko natoka mubarabara na kuone vitu yetu vyote vya nyuma vionekane. Mtoto wa Mungu, hapana. No, Mungu hapendi sana. Shetani kuna tuvalisha njo buchi, si wanawake. Sababu anajua kama Mungu hapendi, afurahii. Tuko tunafukuza wa malaika. Hata presence ya Mungu, hata Holy Spirit. Biblia inasema kama aseme Mungu ni mtakatifu, ni mtakatifu, yeye achanganyaki na zambi kwake kumwili yake hakuna madoa. Hey, Mungu atuhurumie sana. Mungu atusaidie sana wanawake. Wanawake mubadilike. Tubadilike kabisa. Usiniambie kama uko Mkristo, unaitwa Mkristo, unaenda kutia tatu. Na wakati maandiko ya Leviticus sura ya 19 mstari wa 18 inatukataza tusitie tatu, tusitie tatu ya tilo, tusitie. Inakatazwa mbele za Mungu. Ase Mungu anaangalia ndani yako ya roho. Mtoto wa Mungu. Mungu atusaidie sana wapendwa. Utusaidie sana Mungu, banawake tubadilike, tujisitiri, tuishi gisi Mungu anapenda, gisi tulivyo. Ikaa gisi Mungu alikumbaka naturel. Gisi alikumbaka, shetani anakuonyesha angalia utafanana mzee. Angalia batakucheka. Angalia, mimi sikwambii ufanane mzee mtoto wa Mungu, hapana. Sikwambii ufanane mchafu, vala mzuri. Kuna manguo ya kujisitiri, manguo yenye iko hapa kwanza hapa kudunia ya leo, Bulaya especially, bako na tuko na choice. Kuna nguo ndefu, kuna nguo fupi, kuna nguo mrefu kama hii yenye navala, yenye nafunika mikono yako, yenye haionyeshi mikono yako, haionyeshi kifua chako. Eh? Mimi hata nikipita kwa barabara nani atanipenda? Hakuna, na sitaki mwenye atanipenda kwa barabara. Sitaki kuamvute wanaume watoto ya watu ya Mungu. Ukunaona? Mtoto wa Mungu. Sikwambii ukwe mchafu. Sikwambii ufunge kitambala, unaweza kuwa na nywele yako na tire. Pakala mafuta nywele yako, isukule mzuri. Mungu alitupatia ile nywele alitupatia ile na tire, njoo beauty yetu si ba black. Mungu aliwapatia neema wazungu, akawapatia nywele zao za mrefu, ni mzuri. Lakini usiongezeye ile yenye Mungu akukupatia. Eh? Uko na